Tanzania, sio habari ya chama. Kwa hiyo popote unapokanyaga, jua kabisa Tanzania mpya inakuja, Tanganyika mpya inakuja. Mwanangu PFD, andaa nondo mwanangu za katiba mpya, twende tukaisugue hiyo rasimu ya Warioba. Nimeisoma kidogo ile rasimu mwanangu. Ile rasimu mwanangu ni katiba yenyewe kabisa ambayo inatosha kutuongoza Tanzania. Kama ni kuongezea vitu vichache ni vidogo sana, lakini nakwambia ile rasimu mwanangu, ile rasimu mwanangu imenyoka. Ile rasimu kama umesoma vizuri PFD, ile rasimu imenyoka, ile ni katiba yenyewe. Ile ni katiba yenyewe. Kuna choko mmoja juzi ananiposti afu anaongelea habari za sheria kwamba eti inatakiwa Tundu Lissu inatakiwa afate sheria sijui nini na nini, hakuna yani anashindwa kuelewa kwamba mahakama inamilikiwa na Samia. Anashindwa kuelewa kwamba sheria yote ya Tanzania, ubakaji wa sheria vyote ni Samia amevimiliki. Sasa huwezi niambia kwamba fisi akiwa hakimu hukumu ya mbuzi kwamba eti atapata haki mbuzi. No, fisi akiwa hakimu hukumu ya mbuzi ni kifo, ile yale nyama. Kwa hiyo msidanganywe na tabasamu la Samia anapokuja mbele. Nisikilizeni, Samia hana tabasamu lolote. Hana tabasamu lolote. Amevaa kinyago cha furaha lakini hana lolote. I swear to God. Nawaambieni ukweli. Sherehe inakuja. Yaani sherehe inakuja, yani the victory, yani victory inakuja kweli. Yaani msije mkakaa sehemu mnakata tamaa eti mnasema kwamba eti mbona mambo yamepoa. Nisikilize. Nisikilize. Kwenye Biblia inasema, mimi najifunza sana kupitia Biblia. Mungu anawaambia wana wa Israeli kwamba anawaambia hivi, muonapo amani, yani kipindi unapoona amani, yani pamepoa, ndio kipindi cha kupambana sana. Kipindi unaona amani imesogea, unaona kama mambo yametulia, Mambo yako kama vile yani pamepoa, yani hakuna kashikashi, ndio kipindi ambacho ndio kukaza, kupiga maombi sana. Kwa sababu amani ni kwamba inasogelea hatari kubwa sana. Kwa hiyo Mungu alikuwa anawaambia wale ndugu, mnapoona amani msizorote, msivunge, yani msione kama ndo mmefika. Yaani ndo kipindi ambacho, yani ndo unaonaga wachezaji wanapopiga msimu unavoisha, wanavyokuwa kwenye mapumziko, ni kipindi ambacho wanafanyaga mazoezi sana. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu mifupa isilale, kwa sababu bado wako vitani. Umeelewa? Je, unafikiri hata Samuel hapo? Je, kuna kigongo kingine kinakuja ambacho ni cha hatari? Je, my brother. Brother, kuna kigongo kinakuja kingine ambacho kila atakayesikia. Mungu aliwaambia wale watu wakati anawaongoza wana wa Israeli kwenda nani? Kwenda Kanaani, aliwaambia kwamba hivi, nitafanya jambo, nitafanya jambo. Hilo jambo nitakalolifanya kila atakayesikia masikio yatamwasha. Yatamwasha kwa sababu gani? Kwa sababu hajategemea, kwa sababu anafanya jambo jipya. Yaani anafanya surprise, because we have God of surprise, God of miracle. Kama uamini miracle mwanangu, hata kama wewe ni mpagani, kama uamini miracle, miracle inakuja mzee. Narudia tena. Narudia tena. Kama damu zingekuwa zinapiga kelele mwanangu, zingepiga, yani damu zina kelele ambayo inaumiza masikio sana. Unaelewa? Kama damu moja tu, kama damu ya Abili ilipiga kelele Mungu akasikia. Msipate shida wale ambao muamini Mungu, wala msipate shida. Ila mtasafiri hata kwa imani yangu. Yaani mtu yoyote ambaye uko hapa niamini mimi. Yaani hata kama uamini kama Mungu yupo, wewe amini kwa imani yangu mimi hapa utasafiri nayo tu. Hata kama una, maana kuna watu wengine wanaponaga kwa imani ya watu wengine, usijali, no problem. Hata kama wewe ni mpagani lakini wewe ni Mtanzania, utapona kupitia sauti zetu sisi. Kwa hiyo CCM wanajitahidi sana, lakini wanajua kabisa kwamba kwenye hizi mbio tumeshawaacha mbali sana. Wanaamua wanaandaa propaganda. Yaani tuendelee kuwapelekea, kuwasukumia moto. Umeelewa? Tuendelee kuwasukumia moto. Watu ambao mko Instagram, sukuma moto. Watu ambao mko TikTok, peleka moto, fire. Kwenye platform yoyote pelekeni moto. Usio muda wa kulumbana. Acheni mambo ya malumbano. Yaani kipindi hichi ambacho mnaona pamepoa ndio kipindi ambacho nitakuwa moto kukokwa.
Yaani kama ni moto ndio unatakiwa kukokwa haswa. My sisters and brothers, kipindi ambacho nitakuwa kusugua, yani kupambana, ni hichi kipindi ambacho mnaona kabisa pametulia, hapajatulia. Kama ni moto kokeni. So my people, jiandaeni na hilo darasa mpya la nani la kuanza kuwafundisha Watanzania tutajifunza wote habari za katiba mpya. Na from there utaona vitu vipya sana vitaanza kuibuka. Nataka tuanze sisi wa kwanza. PFD, unanisikia brother? Tutaanza sisi wa kwanza na Tanzania nzima itaamka kupitia hilo darasa. Trust me. Tunaenda kufungua masikio ya watu wengi. Trust me. PFD, trust me. Yani tunaenda kufungua masikio ya watu wengi kinoma. Alafu uniandikie jina lako, uniandikie account yako ya Facebook. Nianze kuipost sasa hivi. Nianze kuipost, uanze kuifollow. Tuwaambie watu darasa la katiba mpya linaanza. Tunaanza kuifukunyua ile rasimu ya Warioba ambao alitembea nchi nzima kwa ajili ya kuambia Watanzania. Alitembea na Polepole. Wazee, ile rasimu ni katiba yenyewe. Kwa hiyo andaa hizo nondo mzee. Andaa hizo nondo, tutaipigia promo, tutaipigia promo na tutaipigia promo, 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 promo. Wewe andaa nondo, wewe andaa nondo. Yaani hata kama utahitaji maji ya kunywa mwanangu, tutakupa maji ya kunywa, utakunywa. Unaelewa? Yaani andaa nondo, tunataka Watanzania waamke. Tunataka Watanzania waamke. Ninaamini yani nimekusikiliza mara mbili mara tatu PFD, you have that ability and we can do this. Tunaandaa vipindi moto pale Instagram, tunaandaa kama platform zote, wengine watatuunga mkono, it's okay, but trust me, there is grace ambayo tutafungua masikio ya watu. Andaa hizo nondo mzee, tupite na hiyo rasimu, tunoe yani unajua, ngoja nikwambie, Watanzania wengi sasa hivi awareness imefunguka. Yaani kama ni taa za barabarani, taa za kijani mzee zimeruhusu. Taa zimeruhusu mzee. Taa zimeruhusu, yani taa za kijani zimeruhusu. Kila mtu sasa hivi anataka kusikiliza habari ya Tanzania ni nini. Kila mtu anataka kusikiliza habari za haki ya Watanzania. Kila mtu anataka kusikiliza habari za Watanzania, habari za haki za Watanzania. Hiyo kwa sababu gani? Kwa sababu mzee tu watu wamechoka. Mzee, watu wamechoka, watu wamechoka. Mimi nimechoka. Mimi personally nimechoka. Yaani mimi natamani leo na kesho muda wowote ule mzee yaani muda wowote, muda wowote. Na mind you, nimeanza kujifunza kutumia silaha. We mzee, nimeona nilikuwa namuonaga tu babangu anatumia silaha. Babangu alikuwa ni mwanajeshi. Nilikuwa namuonaga babangu tu anatumia silaha. But nikwambie, nimeanza kuona umuhimu wa silaha. Yaani tutawachana hawa vinuka mkojo, hujapata kuona. Hii Tanzania mzee, hii Tanganyika mzee, tunaenda kuikomboa. Tunaenda kuikomboa, tunaenda kuikomboa, tunaenda kuikomboa kweli. Sio utani, wala sio miemko. Ukisikia hii vibe kweli inakuja, ni vibe kweli mwanangu. Yaani hakuna kupoa. Mambo ni mpela mpela. Yaani madada zangu, kaka zangu, wadogo zangu, wa kike kwa wa kiume. Let's do this. Serikali haijatulia. Afu yalivyo mapumbavu yameshindwa kusoma alama za nyakati. Ni mapumbavu kwa sababu Mungu amewafunga. Vinuka mkojo aluta continue. Nimesema vinuka mkojo. Vinuka mkojo. Yaani CCM wote. CCM wote ni vinuka mkojo. Sasa hii shombo wanataka kuwapa Watanzania. Hii shombo. Hii shombo hatuitaki. Watanzania wote get ready. Tunaenda kuamsha hizo nani, hizo nani, hizo mioyo za Watanzania. Yaani tumie lugha ya Kiarusha. Tunaenda kuamsha hizo mahati ya Watanzania mzee. Tunaenda kuamsha hizo mioyo za Watanzania. Mungu aliombea wana wa Israeli, nitainua mioyo yenu. Na nitainua mioyo ya watoto wenu, watamgeukia Baba, watamgeukia Mungu. Understand?
Hichi ni kipindi cha physically na wanatuataki physically na wanatumia na mauchawi pia. Sasa sisi hatuna huo uchawi. Sio, unanielewa? By the way, hata Tanzania sijui uchawi kama upo. Kama upoko basi tunatapeliwa sana. Unajiita mchawi afu umeshindwa kumloga Samia. Unajiita mchawi, wewe mchawi gani wewe? Kuna lolote, toeni ujinga wenu huko. Tapeli, matapeli tu nyewe wachawi. Unajiita mchawi umeshindwa hata kumpiga kimbolo hata nani? Samia. Shindwa kumpiga hata ukofi hapo unampiga uchawi. Unajiita mchawi. Mchawi gani wewe? Matapeli, waanza waganga wote Tanzania ni matapeli. Basi kama Samia ni anatumia uchawi, basi uchawi wake basi uko vizuri, umewapiko. Dadeki. Unajiita mtumishi wa Mungu unashindwa kumkemea Samia. The Bible says, mpinge shetani naye atawakimbia. Tuna shetani mmoja tu Tanzania. Tuna Samia na Kikwete. Wazee, bomu linakuja. Umeona seben ambayo nimelicheza nani Instagram? Pale sijafurahi. Wazee, nitakimbia mjini, nitamkodisha mtu siku ani record tunapokimbia njiani kama mwenda wazimu. Hiyo ni furaha tu. And that we call the joy of the Lord. Wewe my boy, ushaonaga mtu anaruka? Anaruka kama ndama. Ndio hiyo sasa, nitaruka kama ndama. Kuna mzee mmoja aliniandikia akaniambia, nafikiri niliposti. Ananiambia natamani sana ningekuwa enzi zenu. Sasa angalia. Angalia hichi kitu. Angalia hichi kitu. Wako wazee ambao mioyo inalia lakini nguvu hawana. Umeelewa? Wako wazee ambao mioyo inafukuta, wanatamani lakini nguvu hawana. Wakati yule mzee ananiandikia hiyo message, nikakumbuka andiko moja la Yohana. Nimemwambia msijali, mimi najifunzaga kupitia Bible, msijali na wala siwahubiri. Mimi nawafundisha kitu, mimi nasema kitu ambacho nakisoma. Nikakumbuka andiko moja kwenye Yohana 21:18. Anasema hivi, mwanangu, ulipokuwa kijana. Sasa hapa anamwambia mzee, ulipokuwa kijana ulijifunga na kwenda utakako. Anamaanisha hivi, ulipokuwa kijana, ulipokuwa na nguvu, ulienda kila mahali unapotaka kwa sababu una nguvu. Uliweza kupiga, uliweza kuvaa nguo yoyote ukapendeza, ukaonekana nadhifu. Kama ulikuwa binti, ulikuwa mrembo, unapiga makeup, unaenda mahali popote unapotaka. Sio, unanielewa? Anasema ulifanya kila kitu kwa sababu una nguvu, you can move. Unaweza ukapigana ukajitetea. Lakini anasema hivi, mwanangu, utakapokuwa mzee, imagine watakufunga na kukupeleka hata usipotaka. Anamaanisha nini? Yaani mentally uko vizuri, unaelewa kila kitu, lakini mwili umekataa. Kwa sababu gani? Kwa sababu nguvu zetu zina kikomo, nguvu zetu zina mwisho. Umeelewa eh? Kwa hiyo mtu anaweza akaja tu hapa akasema my boy, my boy, wewe umeshakuwa mzee sasa hivi, kwanza mzee kwanza unaniboa. Kwa wale ambao wako Ulaya, kwa wale ambao wanaishi Ulaya, mnaona wazee jinsi wanavyoishi na watoto wao. Yaani hawana contact. Namchukua mzee anampeleka zake tu kwenye nyumba ya kulelea wazee, anakaa hata miaka 10, anakaa miaka 3. Afrika ni pazuri sana, tunaishi na wazazi wetu. Sio, unaelewa, tunawaona. Kuna maisha fulani ambayo Ulaya pia ambayo sio mazuri sana kwa sababu wazazi hawana communication na watoto wao. Anakaa miaka 3 haoni babake, au mwingine amemweka huko amemtupa kabisa, hamna tena. Unamuuliza mzazi, vipi una mtoto? Anasema ninaye lakini sijamuona karibia miaka 40. Anaelewa kila kitu lakini hawezi kujitetea. Ndio anamaanisha hivyo. Namaanisha nini nikiongea statement? Tuna nguvu sasa hivi ya kuokoa hii nchi tukiwa vijana. Huyo mzee alivyoongea ile statement akaniambia ninatamani ningerudia uzee nani ujana wenu. Maana naona vijana wanachelewa. Nguvu mnayo lakini mnashindwa kuamua. We are the government. Umeelewa? Mimi nawaambieni, na nitarudia tena hii statement. Majira ya kukomboa Tanzania wa Tanzania, wa Tanganyika, majira ya kukomboa Tanganyika ni haya, bado hayajaondoshwa kwenye macho yetu. Majira ya kukomboa Tanganyika bado hayajaondoshwa. Yaani bado kama ni hali bado mbichi. Yaani zile viashiria bado vipo. Bado tuna uwezo wa kukomboa nchi. Haya majira yakishaondoka tu imekula kwetu. Sio, unanielewa? Haya majira yakishaondoka tu imekula kwetu. Yes, vunja mifupa wakati meno ipo. Sio wote ambao watazeeka uzeeni kule eti akili zikawaisha, hapana. Mzee, ngoja nikwambie, utazeeka, kuna mwingine Mungu anakuachia akili zako ujifunze. Achana na ambao wanakuwa wanapata hiyo dementia na nini, hawaelewi chochote, wameshakuwa matoto tayari. Ushazeeka, au ndio wale ambao wanazeeka vibaya.
Msii Mungu sana. Yaani ila Mungu anaweza akakuacha uko mentally fit. Unaelewa kila kitu. Na mtu anaweza akaja anakupiga kofi na usijitetee, hauna nguvu mzee. Hauna nguvu. Yaani nguvu tulizonazo sasa hivi wazee, tuzielekeze Tanzania, tuzielekeze kwenye nchi yetu. Mwanangu, yani kama wewe ni mzee wa mademu sana, punguza. Kama una mademu 10 sasa hivi mzee, nguvu yako elekeza hata at least punguza, hata kama una 10 at least basi hata wewe wawili watatu. Sijui unaelewa eh? Maana ni kilevi kwako hicho. Unapunguza kwa ajili ya kukusanya nguvu kwa ajili ya Tanzania. Dada yangu. Yaani dada yangu, kama wewe kama unapenda sana wanaume, unanielewa, kama unapenda sana wanaume unapunguza kidogo kwa sababu unajua nini? Kwa sababu unajua nini? Ile pia inadhoofisha. Huo ndo ukweli, huo ndo ukweli. Ukikataa it's okay. Hiyo inadhoofisha. Kuna vitu fulani lazima tupunguze kidogo. Punguza. Kwa hiyo mwanangu, wewe kama unapenda mademu, kama unatumia hata hizi harakati kwa ajili ya mademu nini fresh, sio mbaya, fresh, unapunguza ili tuweze kuconcentrate. Vitu vingine vinatuondoa kwenye focus kwa sababu ya uzembe tu. Sasa imagine mwanaharakati mwanangu, afu unapenda mademu kinoma, afu ubaya zaidi huwezi kujificha. Unaenda huku na huku huku na huku, utakamatwa mwanangu. Sio unaelewa, utakamatwa kizembe. Kwa hiyo to focus. Let's focus. Kwa sababu the Bible says fahari ya mzee ni kichwa chenye mvi. Unaelewa? Ni kichwa chenye mvi. Anajivunia kichwa chenye mvi kwa sababu amevuka mambo mengi, anajua mambo mengi. Unaelewa? Sasa wazee wamekuwa grouped, vijana wamekuwa grouped. Unaelewa? Kwa hiyo kama fahari ya mzee ni kichwa chenye mvi, that means busara. Lakini Tanzania bahati mbaya tuko na wazee wengi ambao waliitwa na Samuya. Wale ni wazee vilaza, achana na wale. Naongea na wazee viza, naongea na wazee kama wakina nani, kama wakina Sinda Warioba. Unaelewa? Wazee kama wakina Askofu Bagonza, you understand? Unaongelea wazee kama wakina Gwajima. Naongelea wazee kama wakina nani? Kama wakina nani ya nini Thomas sijui nani huyu generali huyu mstaafu huyu. Abiodiobe.
Mshoni, mshoni.
Sasa yes. Wazee kama hao. Unaelewa? Wako wakina Shehe nani hao, wakina nani? Shehe Ponda sijui. Ha? Kuna Shehe Ponda, kuna mashehe wamenyoka wako vizuri sana. Kuna wazee fulani. Sasa
Kina Kitima, Shekonda.
anaposema fahari ya mzee ni mvi zake, anamaanisha hekima. Anamaanisha hekima. Au kwa maana nyingine alikuwa anasema fahari ya mzee ni hekima. Alisema mvi kwa sababu yani kwa ajili ya kuwakilisha hekima na busara. Afu akuacha hapo. Alisema fahari ya mzee ni kichwa chenye mvi. Akaja kwa kijana, fahari ya kijana ni nguvu. Wewe huwezi, una hekima lakini una nguvu ya kuweza kupambana. You understand? Unaweza ukapambana. Sisi tunaweza tukapambana kukomboa nchi. Wazee, hii movement msiichukulie poa. Hii movement mzee, hii movement imebeba nguvu za Mungu. Waislamu kwa Wakristo, hii movement mzee msiichukulie poa. Mimi saa nyingine naangaliaga na nakaaga na tafakari, naangalia jinsi tunavyowapelekesha CCM, naangalia mitandaoni watu wanavyopelekea moto, afu naangaliaga message ambazo nazipata kwa wakuu wa mikoa. Kuna baadhi ya wakuu wa mikoa wananitumia message, unajua. Kuna watu wananitumia message huko, wananitumia message. Wananitumia message kweli. Ni kwamba wanaogopa. Wanaogopa, wanaogopa, wanatuogopa. Ni basi tu hatuna silaha. Sasa nisikilizeni. Silaha hatuna, lakini nguvu tunazo. Sio, unanielewa? Nguvu tunazo. Cha kwanza kinachoanziaga sio silaha. Sio silaha. Kwa sababu silaha yenyewe tunatumia tukiwa tayari. Silaha, sikiliza. Anaposema vaeni silaha zenu, vaeni silaha zote za nuru, sio nuru mimi, silaha za Mungu, kwa sababu silaha ni nuru. Tunaanza kupigana katika roho, afu tunakuja physical. Wakati tunapigana tunakuwa tayari tumeshawaza. Nisikilizeni, na kufikirisha hichi kitu. Wakati unawaza machungu ya Samia, umewaza ningekuwa na bunduki ningeshamuua. Nisikilize, tayari ushamuua. Tunaanzaga kupigana kwenye mawazo, tayari tushapigana. Kama tumeshashinda katika roho, Tunakuja kuhitimisha katika mwili. Ile tayari kitu ambacho tumemiss ni sisi hapa Tanzania. Sio nguvu, nguvu tunazo, ila hofu. Na you know what? Naongea taratibu. Kama kuna dhambi ambayo inatesa wanadamu, sio uzinzi. Nafikiri mwanangu, sio uzinzi wala sio uwizi, ila dhambi ambayo inamtesa mwanadamu mpaka kumuondolea utu wake ni hofu. Ndio maana Biblia imetemu hofu kama dhambi. Hofu ni dhambi. Kwa hiyo kama kuna dhambi ambayo inatakiwa kupambana nayo zaidi, sio uzinzi. Watu wengi wameitemu uzinzi kama dhambi. No, sio kuua, ila hofu ndio ambayo inafanya watu wengi wanafeli. Generally. General. Na ndio maana Mungu wakati Daudi amemkosea Mungu, alimpa mambo matatu. Chagua, kwa sababu umezingua. Chagua upigwe mbele za adui au upigwe. Kwa wale ambao wanasoma Bible, samahanini sana na wapigisha stories za Bible. Uchague upigwe mbele za adui au nikupige na ugonjwa wa tauni. Sio akasema na pigo lingine la tatu akamchagulia pale. Kwa wale ambao wanafahamu utanikumbusha. Unaelewa? Daudi anaelewa umuhimu wa kuwa na Mungu kwenye vita, lakini hakuchagua hata adhabu hata moja. Unaelewa? Kwenye adhabu ile ambayo Mungu alimpa Daudi, kwa sababu alimzingua, akamwambia nakupa hii adhabu, chagua kati ya haya matatu because I still need you. Akamwambia basi chagua, nakupa adhabu, mapigo, nikupige mapigo, nikupige na ugonjwa wa tauni, au upigwe na adui yako unapoingia vitani, upigwe, yani unapigwa mfululizo, yani unapigwa kama tondogoso, unapigwa tu. Adhabu nyingine sikumbuki ni nini, nitaisoma afu nitakuja kukwambia next time kama utataka. Daudi wakati anatambua umuhimu wa vita, anapoenda kupigana vita, anatambua umuhimu wa Mungu. Unaelewa? Anatambua umuhimu wa Mungu. Akamwambia mimi sichagui vita, sichagui adhabu yoyote kati ya hizo ambazo umezinani. Ila alimwambia Mungu, ni bora kuangukia kwako, maana wewe Mungu una rehema, au maana wewe Mungu una huruma. Bora kuangukia kwako, maana kwa hiyo alimwambia ni bora kuangukia kwako, maana wewe Mungu una huruma. Sasa nikwambie, ni bora kuangukia mikononi mwa Mungu, ila sio uangukie mikononi mwa Samia. Mwanangu atakufuturu na hii Idi atakufuturu. Wapendwa ndugu zangu wapiganaji, mimi sio mwanasiasa, lakini naishi kwenye siasa. Wengi wameshanitemu kwamba mimi ni kama mwanasiasa, kwamba sijui niko chama Chadema na nini. Mimi wala mimi sina hata kadi ya chama. Mimi sio mwanasiasa. Mimi sio, nikisema sio mwanasiasa maanisha sio mwanasiasa ambaye nataka kugombea kwenye hivyo viti na nini na nini. Na hata kama tutakomboa nchi mbele za Mungu, hata nikapewa nafasi eti ya kuongoza, niongoze kitu chochote, wala sitahitaji, sijaitiwa huko. Samueli wa pili, exactly, mjumbe wake. Umeelewa? Sintaweza kwa sababu kitu ambacho, sikilizeni, yoyote ambaye uko hapa unanisikiliza, haukuwahi kuzungumzaga habari za haki, umejikuta umeingia tu pap na ndani yako kuna msukumo. Mwanangu, huo ni wito. Wengi hapa mtaniambia, mtashuhudia kama haya masuala ya wanaharakati. Ulitegemea siku moja utakuja kuwa mwanaharakati? Mwanaharakati sio yule ambaye tu anaonekana, sio akina Mange, sio akina nani, sio akina Maria Sarungi. No, sikilize. Yani ukishaona unaanza kupigania haki, you have started to be mwanaharakati. Mko wengi sana hapa ambao hamkutegemea kama iko siku mtakuja kuongelea haki. Pazeni sauti, tupambane, ushindi unakuja. Endeleeni kunifollow kwenye account ndugu zangu. NURUVAZI. Mungu awatunze, Mungu awabariki. Tuendelee kupambana wazee. PFD, jiandae mwanangu. Tunaenda kukiamsha na niamini ninachokwambia. Inaenda kuwa chachu Tanzania nzima. Inaenda kuwa chachu Tanzania nzima. Mwanangu, kama unaweza kusoma hiyo rasimu ukaimaliza yote, wewe isome tu. Tutatafuta kipindi kimoja hata kwenye redio moja Tanzania.
Tutatafuta kwa nguvu zozote ile, tutatafuta tuweze kuwafundisha, tuweze kuwapandikiza Watanzania hiyo katiba, waelewe, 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 yani waelewe hata kwa viboko. Kwa hiyo jiandae mwanangu, na Mungu akutie nguvu. Nakuamini, trust me, naamini uwezo wako, uko vizuri. Shukrani sana nani maboy.
Jamani. Nani hapa? Nani? Nani naitwa? Flower.
Tunu.
Okay, nitakupa kuongea. Flower. Flower. Sunflower upo?
Flower, unajua kuna flower na sunflower.
Sunflower upo?
Nipo.
Okay. Sasa mimi nataka nishuke hapa. Nataka niingie mzigoni mara moja. Kwa hiyo unaweza kuwafungulia hapo mara moja ukaenda huko. Mimi nikashuka.
Okay, sawa.
Sawa Sunflower?
Sawa maboy.
Okay. Jamani, mfuateni Sunflower, mimi nashuka kidogo naingia mzigoni. Dekabe. Asanteni jamani kwa muda wenu, nashukuru sana, nawapenda sana wote. Ndugu zangu, nawapendeni wote. Kwa hiyo tumfuate hapo Sunflower.